Hii ndio unaonyesha mapenzi kwa mke wako, bali hata kama ni maua, hata kama ni kuomba msamaha, iwe ni sehemu katika maisha yenu.
Mm. Yeah. Yaani iwe ni kila siku.
Msisubirie tu mpaka tarehe 14 mwezi wa pili, hapana, lakini iwe ni sehemu.
Mm.
Kwa hiyo siku kama hii huwa napenda sana kuhamasisha wale ambao wako kwenye ndoa, iwe ni siku ambayo watu wataombana msamaha, watu watatengeneza tofauti zao, ikiwezekana wengine hata kurudiana wale ambao wametengana.
Mhm.
Ingeleta picha nzuri sana.
Nadhani umezungumza kitu ambacho kipo hata kwenye maandiko kama unavyohimiza kuombana msamaha, kwa sababu hata maandiko yanasema upendo hauhesabu mabaya,
Mm. Oh, of course.
Mm.
upendo hautakabali, upendo hauhusudu.
Mm.
Mambo yote yapo katika maandiko. Kuna jambo ambalo pia huwa linatokea sana kwenye siku ya wapendanao, watu wanavaa sana nguo za rangi nyekundu.
Mm.
Kwa nini watu wanavaa nguo za rangi nyekundu?
Mm.
Au rangi nyekundu inamaanisha nini kwenye masuala ya upendo?
Hivi ni vitu ambavyo vimetoka huko ughaibuni na sisi tu tukavirisi, lakini ukija ukaangalia katika uhalisia kabisa hakuna sehemu ambayo Padre Valentine alisema kwamba tuweze kuvaa nguo nyekundu ama nini, lakini ilihusishwa na watu baada ya kuwa wanasherehekea hizi sikukuu, wengi walikuwa wanapeana maua sana, maua ambayo yaliyokuwa ni mekundu.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo baadaye katika nchi za ughaibuni wakaanza mpaka kuweza kuvaa nguo ambazo ni nyekundu.
mm.
Kwa hiyo kuvaa nguo nyekundu inaweza ikawa ni sawa, lakini pia kwa upande wa pili sio sawa, kutokana na muasisi wetu namna ambavyo alikuwa amelenga kuiweza kuisherehekea siku hii.
Mhm.
Yeah.
Kwa maanake sisi ndio tunaoleta tafsiri kwamba rangi nyekundu ni upendo, rangi nyeupe sijui ni maana yake nini, lakini vyote hivi ni
Ni sisi lakini mm.